Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 saa 12 asubuhi. Kipindi tulicho nacho utupe leo riziki yetu ya kila siku. Tunajifunza habari ya mjane wa Sarepta na mambo ya kujifunza kutoka kwake kiuchumi. Habari hii inatoka Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa kwanza hadi wa 16. Ni habari ya Eliya baada ya kuwa amemwambia Ahabu hakutakuwa na mvua katika Israeli isipokuwa kwa neno langu. Na baada ya kutamka maneno yale, Bwana akampa maelekezo ya kwamba aondoke aende kwenye kijito cha Kerithi ajifiche kule, na akaagiza kunguru amlishe asubuhi kwa mkate na nyama na jioni kwa mkate na nyama, na anywe maji ya kijito cha Kerithi. Baada ya siku kadhaa, Biblia inasema kile kijito kikakauka. Mungu akamwambia aende kwa mama wa Sarepta, na amemwagiza huyo mama amlishe. Alikuwa anapatikana mji wa Sidoni. Na unakumbuka Elia akaenda akakutana na huyo mama langoni akiokota kuni, na habari ile inaendelea. Akamwomba maji ya kunywa, alipokuwa njiani akamwomba mkate. Mama akamwambia nina unga na mafuta kidogo, na Elia akamwambia nitengenezee mimi mkate nile kwanza, kisha tengeneza wako na wa mtoto wako. Mama akatii. Alivyofanya hivyo, pipa la unga halikupungua wala mafuta hayakuisha kwenye ile chupa. Tunaangalia mambo kadha ya kujifunza toka hapa. Tumeshaangalia jambo la kwanza ya kwamba muujiza hautunzwi na muujiza mwingine isipokuwa unatunzwa na kazi. Kazi ni uti wa mgongo wa muujiza. Kwa hiyo Mungu akileta muujiza, hakikisha unahudumisha kwa kazi. Kwa kazi. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze kuanzia leo, jambo la pili ambalo nataka tuliangalie leo ni kwamba siku zote, siku zote Mungu ameandaa mtu au watu wa kukuvusha kiuchumi. Embrace the people. Siku zote furahia, heshimu watu waliokuzunguka, kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu hakumuumba afanikiwe peke yake. Mungu ameumba watu wa kusaidia kufanikiwa kiuchumi, ikiwemo sawa na maeneo mengine ya kiroho. Tumeumbwa ili kutegemeana katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo siku zote heshimu watu ambao Mungu anawaleta kwako, na tambua watu ambao Mungu amewaleta kwako na makusudi ya Mungu kuwaleta kwako. Hilo ni jambo la msingi sana. Na usimdharau mtu kwa vile alivyo, kwa sababu huwezi jua Mungu anamtumia nani kukufanikisha kiuchumi. Eliya alivyoambiwa aende mji wa Sidoni kule Sarepta, Mungu alimwambia utamkuta mwanamke, hali yake alikuwa ni mjane. Alikuwa yuko huko mwanamke mjane, nimemwandaa ili akutunze, ili akutunze, akulishe. Angeweza kudharau mjane atanilishaje, mjane atanitunzaje, pengine akamuona kama ni duni, lakini Eliya aliheshimu neno la Mungu, na kweli alivyoenda akakuta langoni, akakutana na mjane, na yule mama kwa kile kidogo alichokuwa nacho kikatosha kutengeneza muujiza wa kumtunza Eliya, yule mama na watu wa nyumbani mwake pamoja na watu wengine. Ukisoma mstari wa 15 anasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe, yani yule mama na Eliya, alafu na nyumba yake, wakala siku nyingi, siku nyingi. Kwa hiyo unaona ya kwamba kupitia mama mjane Eliya alitunzwa, maana kanisa lilitunzwa, yeye mwenyewe mama alitunzwa, watu wa nyumbani kwa yule mama wote walitunzwa. Kumbuka habari ya mama wa chupa ya mafuta tuliongea, mke wa manabii aliyekuwa amekufa kwa habari ya Elisha, Wafalme sura ya pili, amini Wafalme wa pili sura ya 4. Alikuwa na watu ambao wameandaliwa ili kumsaidia, na usidharau watu. Kwa mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na majirani ambao walikuwa na vyombo vitupu, alikuwa na watoto wawili, wote ni watu ambao walikuwa wamemzunguka na wote walichangia mafanikio yake ya kiuchumi. Wewe pia una watu ambao wamekuzunguka. Muombe Mungu sana akujalie kujua nani wako kwako ili kukusaidia kuendelea kiuchumi. Hali zao zinaweza zisijalishe sana, lakini walichokibeba ni cha muhimu sana. Pengine ukakiona kidogo sana. Ni muhimu kujua inawezekana hicho ndicho Mungu amekusudia kufanya muujiza ili ufanikiwe kiuchumi. Kwa hiyo wanapokuja watu, angalia hali zao, lakini usiziangalie kimwili. Huyu mama alikuwa ni mjane, ingekuwa rahisi kwa Eliya kuona yeye ndo anahitaji kumsaidia yule mama kuliko mama kumsaidia Eliya.
Lakini Eliya aliheshimu ya kwamba Mungu amwambia kuna mtu nimemwandaa akulishe. Angalia alichokuwa nacho. Eliya angeweza kudharau konzi ya unga katika pipa, chupa ya mafuta. Eliya angeweza kusema nimekosea njia, nakusanya kuni, na akasema idadi 2, niko mimi na mwanangu peke yangu, nataka tule tukafe. Eliya angeweza kusema Mungu anawezaje kunileta kwa mtu mwenye hali ngumu hivi anitunze? Angeweza kudharau. Lakini huyo ndio Mungu alikuwa amekusudia kupitia muujiza kwake, na Eliya hakudharau. Wewe pia watu wanaokuja kwako na watazamaje, usiwaangalie kwa jinsi ya nje. Mungu kuna watu inawezekana ameandaa wakuvushe. Jifunze kusikiliza, jifunze kujifunza kutoka kwao, jifunze kuchukua kilicho chako kutoka kwao ambacho baadaye kitakufaidisha wewe, wao, pengine na jamii nzima kwa ujumla. Angalia Elisha, naamini mtu wa Mungu Samueli alivyomwangalia Daudi, aliona kama mchungaji tu. Kimwili, kiumbo, si mtu angefaa kupakwa mafuta kuwa mfalme. Lakini wana 7 wamepita wa mzee Yese, wote Mungu amewakataa. Daudi anavyokuja kimwili, ukimwangalia kiumri, Elisha ni kama moyo wake unakataa. Mungu akamwambia, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, siangalii mwili, naangalia kitu nimechoweka ndani ya mtu. Hicho ndio cha msingi ili kumvusha mtu. Ndivyo pia tulivyo. Wengi sana wamedharau watu, na kwa sababu wamedharau watu, wale watu wameondoka na miujiza yao. Kwa hiyo ni muhimu sana na wewe pia kutokudharau watu, kutokudharau watu. Hakikisha unaangalia nini Mungu ameweka kwa watu kwa ajili yako. Hilo ni jambo la msingi sana. Waebrania sura ya 13 mstari wa 2. Waebrania sura ya 13 mstari wa 2, Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Unaona? Hawa ni watu. Kwa njia hii watu wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua, lakini msisahau kuwafadhili wageni. Kwa hiyo wageni ni nani? Watu wanaokuja kwenye maisha yako, wengine wapya. Angalia, usiwadharau, usiache kuwakaribisha kwa hali zao walizonazo. Inawezekana ni malaika wamekuja kukusaidia kutoka kwenye hali ulionayo. Heshimu watu, omba Mungu akuongoze watu sahihi wa kufanya nao kazi ambao hawafai, omba Mungu awatenge na wewe, lakini hakikisha kila mtu ambaye Mungu amekupa kukutana naye na una uhakika ndani yako kuna kitu amekubebea, usiangalie hali yake ya nje, angalia hali yake ya ndani na muombe Mungu ili kwa pamoja awape mafanikio ya kiroho ikiwepo ya kiuchumi. Na namna hii wewe, huyo mtu ambaye Mungu amekuunganisha naye, familia yenu au jamii nzima inaweza kufanikiwa kiuchumi kupitia nyie. Iko nguvu ya kujiunganisha na watu, kuheshimu watu na kutafuta kuchukua kitu Mungu ameweka ndani ya watu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, hata tuonane kesho saa 12 asubuhi. Amen.